Kwingineko, jamaa mmoja anadaiwa kumuua kakake huko Virembe, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, kutokana na mzozo baina yao. Wazazi wao wanasema mgogoro huu umewashtua na hatua hii ambayo imezua maafa. Lekishon Laban na taarifa hiyo kwa kina.
Ni kisa kinachotamausha wakati jamaa mwenye umri wa miaka 33 alidaiwa kumuua kakake mwenye umri wa miaka 25 kwa kumkatakata kwa panga usiku wa kuamkia leo baada ya ugomvi baina yao katika kijiji cha Luvambo, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Walioshuhudia wanasimulia walioyaona na kushangaa.
Sasa vile alimshika hivi, wakawa tu mfurudano sasa. Huyu anataka kuchukua panga na huyu hataki achukue. Akafanya hivi panga, huyu jamaa alisema akafanya hivi.
Sasa kufika tulikuja tukaona amelala hapo, tukafikiri tu ni discipline tu, lakini sasa mwisho asubuhi ndio tukapata jamaa amekufa.
Lakini familia ikiongozwa na mama ya vijana hawa Mela Bushenyisa Imbai inadai kuwa ugomvi kati ya wawili hao ulizuka baada ya mwenda zake kurejea nyumbani akiwa mlevi na kuchukua kisu huku akitishia kumtoa uhai nduguye aliyekasirishwa na tukio kabla ya kumkatakata kwa panga.
Huyu kijana mwenye aliua mwenzake anakaa huko Eldoret. Bila anakuja hapa kila siku, huyu huwa anamtafuta. Akikuja anamtafuta. Hata akimuona akifika, huyu akulangi chakula. Anamwambia tu lazima nikuue, lazima nikuue.
Mshukiwa ambaye ni mfanyakazi mjini Eldoret alikuwa amewasili kutoka kazini alipovamiwa kwa matusi na marehemu aliye na mazoea ya kuwazomea wenzake kila mara anapolewa.
Sina lingine niliona kwa hawa watoto, lakini mwenye alikufa nasikianga tu habari yake hapa kila mara. Kila mara anapikana hapa.
Mtoto mwenye amekufa amekuwa kisirani kwa hii boma sana. Amesumbua, amekuwa kisirani kila mahali, amekuwa mtu wa kusumbua.
Kamanda wa polisi eneo la Shinyalu Robert Makau akithibitisha kisa hiki amesema kuwa mshukiwa atafikishwa mahakamani huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa kwenye chumba cha wafu cha Kakamega ukisubiria kufanyiwa upasuaji. Lekishon Laban, TV47.